أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Leo tunaendelea na darsa yetu, na ambapo katika darsa yetu iliyopita siku ya jana tulijifunza kuhusu mama yetu Zainab bintu Jahsh, na tukasema huyu ni miongoni mwa wakina mama wanawake waliotajwa ndani ya Qur'an, japo hakutajwa kwa jina lake, na ijmai ya ulamai kwamba makusudiwa ya aliyetajwa katika zile aya ni Zainabu bintu Jahsh. Lakini mwenzetu mmoja Ustadhi Yahya hapa jana alisema kwamba bado panahitajia maelezo kuhusu huyu mama, na hasa kwa sababu jambo lake lina shubha na limetumika vile vile na maadui wa Uislamu kulisemea vibaya, kama ambavyo katika kisa cha Suleiman alayhi salam kuna mambo ya sampuli hii vile vile yaliyotengenezwa na Israiliyat dhidi ya Uislamu. Kwa hivyo ni kweli kuna haja ya kudokeza kidogo na kuweka ufafanuzi kuhusu huyu mama. Kwa wale ambao hawakwepo jana, tulizungumza kidogo kuhusu mmoja katika wake za Mtume anaitwa Zainab bintu Jahsh. Sasa kuna mambo ya msingi ya kujua katika kulifahamu jambo hili. Kwanza, tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuondosha aina fulani za utamaduni ulioenea katika jamii ya Waarabu kabla ya Mtume kuja. Kuna mambo ya kitamaduni ambayo Mtume alitaka kuyaondosha, Mwenyezi Mungu alitaka kuyaondosha, lakini waliotumika katika kuondosha mambo hayo ni Zainab na Zaidu ibn Haritha ambaye ni mume wake Zainab. Jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu alitaka kuliondosha katika utamaduni wa Waarabu wa Quraysh ni kitu kinachoitwa at-tabanni. At-tabanni ni Waingereza wanasema adoption, ile hali ya kumlea mtoto, tunasema mtoto wa kufikia, alafu akawa ni mwanao kweli, akaitwa kwa jina lako, akawa na haki zote za mtoto, ikiwemo haki ya kurithi na haki nyingine za mtoto. Hii katika lugha ya kisheria ya Kiislamu inaitwa at-tabanni. Kwa hivyo Waarabu kama ilivyokuwa leo hii duniani, unaweza ukamchukua mtoto huku mzaa wewe, kibiolojia si mtoto wako, ukaamua kwamba umlee na awe ni mwanao, badala ya jina lake ubini wake ukawa ni ubini wa jina lako. Hii vile vile ilikuwa kwa Waarabu. Hili ni jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu alitaka kuliondosha hili, na Mwenyezi Mungu analiondosha kwa sababu linaleta mizozo katika mambo mengi, ikiwemo hata katika mirathi. Na sasa hivi wenzetu wanalo hili, na Zaid alikuwa akiitwa Zaid ibn Muhammad katika kipindi chote kile cha kwanza. Hilo ni la kwanza. Jambo jingine ambalo Mwenyezi Mungu alikusudia kuliondosha ni Tabia ya ubaguzi na matabaka, ya kwamba mtu wa chini hawezi kumuoa mtu mwenye hadhi. Na hili linafahamika kwamba mmoja katika mambo alokuja kuyapigania mtume na mitume wa Mwenyezi Mungu ni kuondosha matabaka, kwamba yoyote anaweza kubisha hodi popote, pasiwepo na kigezo cha rangi yake, kabila lake, au anakotoka au ukoo wake, iwe ni kigezo cha kumnyima mke mathalan. Hili ni jambo la pili. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ya msingi ambayo Mungu alikusudia kuyaondosha kupitia nani? Maria, Zainab bintu Jahsh na Zaid ibn Haritha. Sasa kubadilisha utamaduni wa watu sio jambo jepesi. Kuwaambia watu kwamba zile ada na mazoea walioyazoea miaka yote hazifai na kinachofaa ni hiki. Changamoto zote walizozipata mitume ni kwa sababu walikuja kubadilisha tamaduni, ada, mazoea. Kwa hiyo tuelewane katika hayo mawili. Twende kwenye jambo la tatu ambalo ni nukta muhimu. Naomba tusikilizane vizuri. Jambo la tatu ni kwamba aliyemposea Zaid ibn Haritha, aliyemposea huyu bibi Zainab bintu Jahshi ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Mtume ndiye aliyekwenda akabisha hodi kumposea nani? Zaid. Kwa nini? Kwanza kwa sababu Zaid ni mwanaye, japo ndio huyo tunasema Kiswahili wa kufikia. Alimpata vipi? Kuna riwaya mbili katika vitabu vya Waislamu kwa ujumla. Njia ya kwanza inasemekana kwamba Bibi Khadija alayha salam alimnunua kisha akamzawadia nani? Mumewe Mtume, kabla hata ya Mtume kuitwa ni Mtume. Kwa hiyo Mtume amemuoa Bibi Khadija akiwa na umri wa miaka 25 na amepewa utume akiwa na miaka 40. Kwa hiyo alipewa na mkewe Khadija Zaid kuwa ni kijana wake atakayemtumikia, na akawaambia watu kwamba huyu ni Zaid ibn Muhammad. Na sababu nyingine ni kwamba Zainabu bintu Jahshi ni dada yake Mtume, ni kazini wake, ni mtoto wa nani? Wa shangazi yake. Mpaka hapo tumeelewana? Kwa hivyo alikuwa na credit pande zote mbili, upande wa Zaid na upande wa nani? Wa Zainab. Kwa hiyo alikwenda kubisha hodi ni Mtume na akamposea Zaid. Lakini sasa nukta ya muhimu hapa tuielewe, na hapa ndio kuna kiini cha jambo lenyewe. Mtume alipokwenda kubisha hodi kwa kina Zainab, Zainab bintu Jahshi alikuwa akijua fika kwamba anayekuja kumposa ni Mtume. Zainab alifahamu kwamba Mtume amekuja kumposa yeye. Sayyid Taqi Al-Mudarris katika tafsiri yake Min Huda Al-Quran na katika tafsiri ya Sayyid Shubbar Al-Amthal wanasema kwamba Zainab alikuwa na furaha sana, furaha kubwa ya kwamba Mtume amekuja kumposa, lakini kumbe Mtume amekuja kumposea mtu mwingine. Baadaye Zainab akagundua, akakataa. Na sababu ya kukataa ni kwamba yeye anatoka wapi? Yeye ni katika Makureishi na ni katika Banu Hashim, ni kizazi ambacho tangu Abdul Muttalib ndio wanaoshikilia Al-Kaaba na mji wa Makka. Wale waheshimiwa, ukoo mkubwa ni ukoo wa Mtume. Nafahamu kisa cha Abraha kuja kuvunja Al-Kaaba, alikuwa akisimamia Al-Kaaba nani? Ni mzee Abdul Muttalib, ndio alikuwa na heshima ya mji.
Kwa hivyo huyu Zainab alipogundua kwamba si mtume ndiye anayekuja kumposa bali ni Zaid, na Zaid ni nani? Hana jina, hajulikani, mtu aliyenunuliwa, mtumwa, na ilikuwa ni jamii ya matabaka. Akakataa. Na ndugu yake na Zainab, kaka yake, naye akamuunga mkono dada yake kukataa hilo. Mtume akalishikilia kwamba hili lina maagizo ya Mwenyezi Mungu. Bibi Zainab akakubali. Ukisoma Qur'ani, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara, ndipo iliposhuka aya hii kwamba haikuwa inafaa kwa mu'mini yoyote wa kiume wala mu'mini yoyote wa kike, Mungu akishapitisha jambo yeye awe na nini? Na khiari. Ukisoma Qur'ani ukiona pametajwa mu'min na kisha mu'mina, ujue hapa katika mu'mina pamekusudiwa hasa, kwa sababu kule kusema mu'min tu anaingia wa kike na wa kiume. Ya ayyuhalladhina amanu, wanaingia wa kiume na wa kike. Lakini ukiona mahali pameandikwa saimuna saimati, taibuna taibati, ujue kuna makusudio hasa, mwanamke amekusudiwa pale, kuna jambo linamhusu. Kwa hiyo Mungu akasema mu'mini wa kiume na mu'mini wa kike, Mungu anapokuwa amepitisha jambo, amekata shauri katika jambo, haifai yeye awe na khiari kinyume na amri ya Mungu. Kwa hivyo, kwa lugha nyingine, Zainab bintu Jahsh alikubali kuolewa na Zaid kwa kuwa tu lile jambo limetoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Nadhani mpaka hapo tuko sawa sawa. Kisha katika ndoa yao hapakuwa na muafaka. Sheikh Makarim Shirazi anasema sababu za kisilika na za kitabia na kutokuoana, yani hawakuwa ni kefu kwa lugha ya Waswahili, hawakupatana. Sasa mmoja katika ulama anajadili anasema mume na mke kutokupatana, kutokuelewana hakuna maana kwamba sio waumini. Inawezekana wakawa wote ni waumini, lakini wakaishindwa ndoa ya pamoja. Sio kama tunaelewana? Yaani wote ni waumini lakini hawawezi kuishi pamoja, inawezekana kwa sababu nyingi. Sayyid Al-Mudarris lakini na Sheikh Makarim Shirazi ametaja sababu za kitabia na za kisilika zinaweza kuwa ni sababu ya kwamba wao hawakupatana. Lakini kwa tajriba yetu tunaelewa vile vile sababu za kinafsia, yani za kisaikolojia, kwa sababu saikolojia ya mwanaume na mwanamke ni tofauti. Kama hili tutaliona kule mbeleni katika maneno ya Maryam, yanasema si ya Maryam, na wengine wanasema ni ya Maryam aliposema walaysa dhakaru kaluntha, na mwanaume sio sawa na mwanamke. Sasa sio sawa katika nini? Tunachokiona zaidi ni katika biolojia, kwamba huyu kifua chake na huyu kinatofautiana, maungo ya huyu na huyu yanatofautiana, mara nyingine hata sauti, videvu, kidevu cha mwanaume na mwanamke vinatofautiana, hiki kina ndevu, hiki hakina ndevu. Hiyo ni moja katika tofauti, lakini kisaikolojia vile vile wako tofauti. Kwa hiyo tutaliona kule inshallah, lakini nadokeza tu kwamba ikiwa mwanaume hajafahamu saikolojia ya mwanamke na mwanamke hajafahamu saikolojia ya mwanaume, hata kama wote ni wema, watagongana tu siku zote. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sisi tuna tofauti. Mwanamke anaweza kutizama vitu vingi akavijali kwa wakati mmoja, lakini mwanaume hawezi. Mwanamke anaweza kufanya mambo manne matano kwa wakati mmoja, Mwanaume ana focusing. Na kuna tofauti nyingi zimeelezwa na wataalamu. Sasa kama kwa mfano katika mambo ya kisaikolojia ni yale maradhi ambayo siku hizi yanaitwa ni maradhi ambayo ukiyakagua utagundua kwamba wengi tunayo, lakini tuna nisba tofauti, kila mtu anatofautiana na mwingine. Yakizidi sana yanakuwa ni ugonjwa tena wa kutibiwa, kupewa dawa, na mara nyingine hata mtu anaweza akapoteza maisha yake. Lakini ni mambo ya kisaikolojia. Kwa mfano, ukiwa na mke au mume, mume yuko rafu. Kuna watu maisha yake yuko rafu. Yuko rafu vipi maana yake? Yeye akiingia viatu anatupa popote, hajali kupanga nyumba ikakaa imekaa vizuri, sio? Nguo akivua anairusha mahali popote, vitabu vyake anavipanga ovyo ovyo. Maisha yake ni mtu yuko rafu. Alafu na mwenzake ni mtu smart, pengine ana kile kinachoitwa OCD, maradhi ya kwamba yeye hata kijiko lazima akikague hivi ndio akitumie. Akiona uchafu yeye anaingia karaha, anataka vione vitu vimepangika saa zote. Yeye kila mara kugombana na watoto, nani kaondosha hichi, weka mahali pake, kwa sababu akili yake haimtumi kuona vitu vimevurugika vurugika. Hili swala lihusu mu'min na asiyekuwa mu'min, linahusu tabia tu za kisaikolojia. Anaweza kuwa ni mgomvi wa mwenzake kila mara kwa sababu hiyo. Bwana nyinyi vipi bwana? Hivi vitu hapa kwa nini mviweki mahali pake, sio? Anataka kila kitu akione kina nidhamu na mpangilio vizuri. Chakula kikiletwa kwanza anakikagua kabla, na si kwamba anajifanya, ndivyo alivyokuwa. Sasa jambo kama hili linaweza likaleta mizozo baina ya watu wawili, mwingine akamuona mwenzake ni mchafu au akamuona mwenzake ni mtu wa kizamani, hana nidhamu. Sasa watu wanaweza wakagombana kwa vitu vidogo kama hivi. Kwa sisi unasema ile turba iko wapi ya kuswalia? Naambia ilikuwa hapa. Hapi nasema kitu kikae mahali pake. Funguo lazima zikae mahali pake. Kwa nini tuitafute? Lakini mwenzako yeye hana tabu, inarushwa, inawekwa kule, inawekwa kule, vitu vinapinduliwa. Ni jambo dogo, lakini linaweza likamfanya mwenzako hana raha kwa sababu ya yale maumbile yake, tabia yake. Sasa nataka kusema kwamba tukizungumza kwamba Zainab na Zaid hawakuwa na mwafaka katika ndoa yao, haina maana kwamba hawakuwa waumini. Inawezekana kabisa mtu asiwe ni kefu yako, hamna mashrabu moja, hamna mwelekeo mmoja, japokuwa nyie nyote ni wema, hawakupatana. Kilichotokea ni kwamba Zaid alikuwa akitaka kumwacha Zainab, na alikuwa akilidai hilo mara kwa mara, anataka amwache Zainab, na aliyemwozesha nani? Bwana Mtume. Kwa hiyo anaitakiwa kuingia kati kufanya suluhu nani? Ni Mtume. Ndio Mungu akasema idh taqul. Taqul ni fi'lu mudhari. Kumbuka ulipokuwa ukisema, kwa maana ya kwamba Mtume alikuwa akisema mara kwa mara, sio mara moja, kwa sababu ni fi'lul istimrari, ni kitenzi endelevu, kinaonyesha kuendelea kwa kitu kufanyika mara kwa mara. Sasa Mungu anasema kumbuka ulipokuwa ukisema mara kwa mara, unamwambia nani? Zaidi, amsik alaika zaujak, mshikilie mkeo bwana, mche Mungu. Nadhani mpaka hapo tuko pamoja. Sasa kuna mulahadhati ambayo tutazungumza baada ya hapo. Kwa hivyo Zaidi alikuwa akihimizwa kila mara na Mtume kwamba mshikilie mke wako, usimwache, mche Mungu. Hapa ndo tunaingia katika kiini cha jambo lenyewe. Lakini wakati Mtume anamwambia hivyo, kishapewa taarifa na Mwenyezi Mungu kwamba yule Zainab atakuwa ni mkewe pia, kwa sababu ya kutatua tatizo la pili. Tatizo la kwanza lilikuwa ni nini? Ubaguzi. Kawaozesha, na Zainab alijua anaolewa na Mtume.
Kwa hiyo kavunjika moyo, wameishi maisha ya kwamba hawaelewani, lakini aliridhika akakubali kwa sababu Mtume kamwambia jambo hili, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra. Sasa Mtume alipopewa taarifa za kwamba Zainab atakuja kuwa ni mkewe, Mtume likamuingia uzito sana kwamba huu umma utasema nini? Ni kweli ni ndugu yangu, ni kweli ni mtoto wa shangazi yangu, lakini jana alikuwa mke wa mtu ambaye ni mtumwa na aliyemuozesha mimi. Hilo ni moja, tumeelewana? Awe leo hii ni mke wangu, likawa ni zito sana kwa Mtume. Qur'ani imetumia neno na unaogopa watu, lakini hilo ndio tumesema tuko katika kiini cha jambo lenyewe. Tutizame aya za Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema hivi kwamba tulimwambia Zaid kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, amsik alaika zaujak wattaqillah, mshikilie mke wako na umche Mwenyezi Mungu. Na anaambiwa Mtume, idh taqulu, kumbuka ulipokuwa ukisema, kumwambia nani? Lilladhi, kumwambia yule ambaye an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi, ambaye Mungu amemneemesha kumpa Zainab, amemneemesha kumleta karibu na Mtume, amemneemesha kumpa Uislamu. Nani huyo? Zaid. Wa an'amta alayhi, na wewe umemneemesha, umemlea, ukamwacha huru na ukamuozesha Zainab, vile vile na wewe umemneemesha. Kumbuka ulipokuwa ukimwambia mara kwa mara, ukimwambia hivi, amsik alayka zaujak, mshikilie mkeo, wattaqillah, na mche Mungu usimwache, watukhfi fi nafsika mallahu mubdihi, na ukiyaficha katika moyo wako mambo ambayo Mungu atayadhihirisha, kwa sababu ushapewa taarifa kwamba tatizo la kwanza ni hili, la pili litakuwa ni hili, utalitatua wewe. Mwenyezi Mungu anasema watakhsha nnasa wallahu ahaqu an takhsha, na ukiwahofia watu lakini Mungu ndio ana haki zaidi ya kuhofiwa. Na swali ni kwamba Mtume ana hofu, anaogopa watu? Ile aya ya Mwenyezi Mungu inayosema walladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah, haimhusu Mtume. Wanasifiwa wale wanaopeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wanaofanya tabligh na wanamuogopa Mwenyezi Mungu na hawamuogopi yoyote ila yeye katika kufanya kazi yao hii. Mtume haingii. Mtume alikuwa na hofu hapa juu ya watu watauonaje Uislamu, sio hofu ya kwamba nafasi yangu itakuwaje, mimi nitakuwa na uso gani wa kuwatizama watu. Hapana. Na ushahidi ni kwamba kwa vitabu na riwaya zilizopokelewa na Ahlul Bait na kwa vitabu vya wenzetu vile vile, kama alivyonukuu mmoja katika ulama wa Ahlul Bait hapa, Mtume alipomuoa Zainab alifanya walima, akachinja mbuzi au kondoo, akapika chakula na wakahudhuria watu wengi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia unaogopa watu, kwa maana ya kwamba hawa watu watautia shaka Uislamu, watasemaje? Lakini Mungu akaeleza kwa nini umuoe kwa aya ya Qur'an, kwa nini iwe sasa baada ya Zaidi ni wewe. Mwenyezi Mungu akasema hivi, falamma qadha Zaidun minha watara, na Zaidi alipomaliza haja yake kwa yule. Sasa neno watara limetafsiriwa maana nyingi sana. Kumaliza haja yake maana yake ni kuishi naye pakawepo na mahusiano ya kindoa. Alipokuwa kashalitimiza lile, kana kwamba Mwenyezi Mungu alitaka tu ile ndoa ipatikane, ikishapatikana aondoke pale, ampeleke katika hatua nyingine ambayo itatatua tatizo lingine la kijamii. Sasa Mungu anasema zawajnakaha, tukakuozesha sisi.
Haya maneno tu tukakuozesha yalimfanya Zainab mara kwa mara akikaa baina ya wake za Mtume awaambie kwamba nyie nyote Mtume kawaoa, lakini mimi nimeozeshwa na Mungu kwa aya hii. Kwa hivyo Mtume kwa khiari yake alikuja yeye mwenyewe akaoa, lakini mimi nimeozeshwa kwa aya ya Qur'an. Kwa hiyo tukakuozesha, lakini tulikuozesha kwa ajili gani? Mungu anaeleza sababu, anasema likaila yakuna ala almu'minina harajun, ili pasiwe na uzito kwa waumini. Uzito wa nini? Fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhum watara, kwa wake wa vijana waliolelewa na waumini wanapokuwa wametimiza masharti yote ya talaka. Ndio maana ya watara ya pili hapa. Yaani unapomlea mtoto kijana akaoa mahala kisha akamwacha yule mke, wewe uliomlea yule kijana unaruhusiwa kisheria kumuoa aliyekuwa mkewe. Tumeelewana hilo? Na likiwa zito nyie kulielewa, mjue namna gani Mtume alipata uzito kuliondoa kwa Waarabu. Tumeelewana eh? Muelewe uzito, kwa sababu leo hii kuna watu hata kumuoa mtoto wa shangazi yake ni jambo ambalo anasema mimi nitaweka wapi uso mbele ya watu bwana, eh? Kumuoa mtoto wa shangazi yangu. Na sio hivyo tu, na wewe ukianza kumchokoza atakwambia bwana wewe kakaangu bwana. Wewe ni kakaangu, mambo gani haya? Mimi kwanza nakuona kama kaka tu, eh? Kwa sababu ya ada ya mazoea. Na Mtume hakupata uzito katika hilo tu, alipata uzito katika jambo namba moja, kumtangaza Mungu tu. Ile tauhidi ilikuwa ni uzito tosha. Ajala al-alihata ilahan wahida. Huyu bwana amekuja anataka kutuambia miungu wote hawa wapo, aliokopo mmoja tu. Yarhamukallah. Kwa hivyo mengi katika mambo waliyofanya mitume wakakataliwa, hawakupokelewa, ni kwa sababu walikuja kukiuka tamaduni za watu, ada za watu. Kwa hiyo Mungu kaeleza sababu. Sababu nini? Ili pasiwe na uzito kwa waumini wakitaka kuwaoa wanawake walioachika na watoto waliolelewa na wao, kwa sababu wale watoto sio watoto wao kibiolojia. Ud'uhum liabaihim, waiteni kwa ubini wa baba zao. Kiswahili sawa sawa, baba zao sio au baba wao. Ili mradi hiyo ndio hikma yenyewe. Mwenyezi Mungu anasema wakana amrullahi maf'ula, na amri ya Mungu ikawa imetendeka. Lakini tusome aya ya mwisho, ma kana ala nabii min harajin fima faradha Allahu lahu sunnatallahi fi alladhina khalu min qablu wa kana amrullahi qadaran maqdura. Nilokuwa nalitaka ni kipengele cha mwisho. Amri na jambo la Mungu limekuwa siku zote ni qadaran maqdura. Kiswahili tunasema ni kudura iliyokwisha kukadiriwa. Yaani Mungu kishalikadiria liwe, halikufanyika bila kuwa katika mipango ya Mungu. Katika maana ya kudura ya Mungu, yani ni mipango yake aliyoiweka kwa wanadamu. Kwa hivyo tatizo la kwamba mtu mkubwa hawezi kuolewa na mtu mdogo alilionyeshea mfano, Mtume mwenyewe akamposea. Tatizo la pili ni lile la ubini, kwamba sasa Zaid hafai kuitwa Zaid ibn Muhammad, ni Zaid ibn Haritha. Lakini kamtatulia Zainab tatizo kwamba kaachika, na yeye alikuwa akijua tangu awali kwamba anayemuoa aliyekuja kumposa ni Mtume. Alijua dakika za mwisho likawa nzito kwake, kisha na Mtume naye amwache baada ya kuachika. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa kuna mambo mengine mengi ya Kiislamu mpaka leo hii sisi kuyatekeleza bado mazito kwetu, mengi. Na hawa watoto wa kufika wa kulelewa, zamani walikuwa wengi katika nyumba zetu, siku hizi ni wachache kwa sababu ya tabia ya maisha tuliokuwa nayo. Na walikuwa wakiishi katika hizo nyumba, mara nyingine haambiwi mpaka utu uzimani, mara nyingine mpaka watu wanakufa ndo wanaelezwa ukweli.
Lakini ile hali ya kuficha haikuwa ni mbaya wakati wote. Mara nyingine ni mtoto aliyopatikana katika mazingira si mazuri, akapatikana tangu mdogo, kumwambia kisaikolojia ni kumdhuru katika maisha yake yote. Unajua, mtoto anayekaa hajui baba yake anaishi mnyonge. Mtoto anayekaa akajua aliokotwa anakuwa mnyonge. Kwa hiyo wazee wetu walijua namna ya kuishi, lakini ni lazima hatimaye ajue, kwa sababu anaweza kuleta mzozo katika mirathi na mambo mengine. Kwa lazima ajue status yake, nafasi yake. Nadhani hili tutakuwa tumeliweka sawa sawa. Kwa hiyo tumemaliza kuhusu Zainab bintu Jahsh katika wake za Mtume, japo kuna mahala tutakutana naye kidogo, lakini tuelekee sasa hivi kwa mwanamke mwingine au wengine ambao ni namba 14, ni Aisha na Hafsa. Wametajwa ndani ya Qur'an. Lakini naacha akiba, amsik alayka zawjak, ili swali tarudi kule kwenye zauju na mraa, kwa sababu ameitwa Zaid, Zainab ameitwa ni zauju. Bibi Hafsa na Bibi Aisha wametajwa ndani ya Qur'ani, lakini si kwa majina yao, na hii ni kwa ijma'i ya Waislamu katika aya nyingi. Lakini katika surati At-Tahrimi tunafahamu, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi marudhata azwajika. Sasa wameitwa ni azwaji, ndio maana nikasema ni swala lakini mjadala, japo limesemwa vile kwamba Mtume anaambiwa kwa nini unaharamisha alivyokuhalalishia Mwenyezi Mungu? Je, unataka ridhaa, kuridhiwa na wake zako? Neno azwaji pamesemwa kwamba ni Hafsa na Aisha, shibhi ijma'i kwa mufassirina wa Kiislamu. Kuna kauli tofauti, lakini kauli nyingi zimethibitisha kwamba ni Hafsa na Aisha. Nimechukua sampuli tu ya riwaya moja katika Sahihi al-Bukhari, inasimulia kitu gani kilichotokea, badala ya mimi mwenyewe kusimulia. Rawa al-Bukhari fi kitabi al-Iman wan-Nudhuri, amepokea Bukhari katika kitabu mlango wa al-Iman wan-Nudhuri. Kitabu al-Iman wan-Nudhuri ni mlango wa al-Iman wan-Nudhuri. An Ubaid ibn Umair qal, bwana huyu anasema sami'tu Aisha, nilimsikia bibi Aisha akisema, tazamu anna Rasulullah, akidai kwamba bwana Mtume, tusikilizane vizuri, kana yamkuthu inda Zainaba binti Jahshi, alikuwa akikaa muda mrefu kwa Zainab binti Jahshi. Ndio maana tunasema tutakutana naye tena. Yani alikuwa akikaa nyumbani kwake muda fulani. Wayashrabu indaha asalan, na alikuwa akinywa asali kwa bibi Zainab binti Jahsh. Fatawata'tu ana wa Hafsa anna ayatana dakhala alaiha an-nabiy sallallahu alayhi wa ali faltaqul lahu inni ajidu minka riha maghafir. Akalta maghafir? Anasema hivi, tukakubaliana mimi na Hafsa kwamba yoyote katika sisi wawili mtume akiingia kwake amwambie hivi, mimi nahisi harufu mbaya kutoka kwako katika kinywa chako, umekula maghafiri wewe? Sasa maghafiri ni aina ya chakula chenye kunatanata hivi kama asali, kitamu sana, lakini kina harufu mbaya sana. Kwa hivyo alipoingia kwa mmoja wa kwanza akamwambia hivyo hivyo, alipoingia kwa wa pili hivyo hivyo. Sasa kwa nini usiamini? Ndio yale mambo ya waganga wa kienyeji, sio? Anakutengenezea mazingira wewe mwenyewe unasema akajuaje ni mkweli, sio? Na hivi ni katika zile kaidi za wanawake. Sasa katika masimulizi haya ya maisha ya Mtume na familia yake, mambo ya ndani, lengo si tu kuyajua yaliyotokea, lengo ni kuwasoma Aisha na Hafsa wa zama zetu, ambao ni maisha ya kawaida haya ya ghera, na wivu, ambao ni katika tabia za wanawake. Kwa hiyo mwanamke katika mambo ya wivu anaweza kutengeneza chochote kile, akabuni lolote lile, mradi tu amfikishe mwanaume afikie mahala. Anaweza hata akawachukia ndugu, anaweza akamchukia hata mama yake. Mwanamke wa sasa hivi tunamzungumza, na sisi tujiandae sasa hivi, kama una wazazi wako wako hai, dunia ilivyokuwa sasa hivi, kumtegemea mwanamke sana kwamba ndo atakuwa mtoto wa kesho wa mama yako amjali, limekuwa ni jambo gumu sana. Mimi nazungumza haya kama vijana wadogo bado hawajayaona, watayaona kwamba yule mke sasa amjali mama mkwe, acha ile kuwa aje tu nyumbani, kwa sababu chama cha wanawake kimefanya kampeni sana. Haya yanayoitwa ya kupigania haki za mwanamke yamefisidi familia zetu. Hata mwanamke akiwa mwema anaambiwa na wenzake, wewe acha ujinga wewe. Maanake mambo haya ni mambo ya kijinga. Ndio maana leo hii mtu na nyumba yake nzuri maridadi anashindwa kumleta mama yake aishi pale, hata kama anataka. Na mimi sisemi wote, lakini ndiko tunakoelekea, ni matatizo kwa hakika. Na huwezi kujua ukubwa wa tatizo hili mpaka yakufike, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, alafu yule ni mama, na pengine hakuna dada wa kumtizama, au wale dada zako ni wake za watu, wanawajibika kwengine. Sasa wewe ufanye nini na huyu mama yako? Kwa hivyo tuna mtihani mkubwa sana hapa. Na katika watu ambao ni wepesi kutoa hata yale ya ndani akayasimulia kwa mashoga ni wao, au akayaashiria kwa namna nyingine, au akawatengeneza hata mawifi wakawa dhidi ya kaka yao. Qur'ani inasema inna kaidakunna adhimun. Kwa vitu kama hivi tuvitizame katika visa, tuchangamshe tu kikao. Katika visa vinasimuliwa mmoja katika marais wa nchi moja kubwa, siku moja akitembelea bustani fulani. Sasa pakawepo na yule bwana anayetunza lile bustani, na kuna baadhi ya ndege ambao wanafugwa pale, ndege wenye rangi nzuri nzuri. Na yule rais aliposhuka na mkewe, mke akawa amebaki nyuma na yule bwana anamdadisi baadhi ya mambo, na yule bwana anamuelekeza kwamba hapa katika bustani kuna hiki kuna hivi. Unamuona huyu jogoo huyu jogoo anaweza kupanda mara 7 kwa siku. Ala, kweli? Ndio kweli. Yule mke wa rais akamwambia hivi, mwambie mheshimiwa. Akamwambia maneno mheshimiwa. Akajisogeza akamueleza mheshimiwa kwamba unaona huyu jogoo bwana katika sifa zake anaweza hivi. Madam ameniambia nikueleze. Sasa yeye haelewi kwamba hiyo risala ina nini hiyo. Lakini na yule rais alikuwa mwerevu, akamuuliza, lakini sasa huyu jogoo anapanda mtetea huyo huyo au mtetea tofauti? Akamwambia tofauti. Akamwambia kamwambie madam. Kwa hivyo kuna wakati mwingine mbinu zinatoka nje ya kuta za familia, anatafuta sapoti nje. Sasa anaweza kuingia pabaya, akapewa picha ambazo zinavunja nyumba. Ndio maana tukasema usiri ndani ya familia unajenga ile nyumba zaidi. Na hata panapokuwa na mizozo, Qur'an imetuwekea daraja za kutoa habari nje. Si mmezozana? Kwani ni kila mtu anaambiwa? Hapana. Fa'idhuhunna, wewe mwenyewe anza kazi hiyo. Wahjuruhunna fil madaji, wa mhame kitanda. Wadhribuhunna, pigia mstari hiyo, ina maana yake tofauti na hiyo tunaoifahamu sisi. Lakini ikiwa imeshindikana hatua tatu hizi, toka nje sasa. Taarifa zako unaweza ukazipeleka nje, lakini usimpelekee kila mtu. Kuna mtu atajidai kukusihi, lakini kumbe anataka kuwasha moto. Ndio ile fab'athu hakaman. Hawa wasuluhishi lazima wawe ndani ya familia, wasiwe nje ya familia, wawe ni jamaa katika familia ya mke na familia ya, kabla haijaenda kwa kadhi, kabla haijaenda BAKWATA, kabla haijaenda kwa jirani, na haipaswi iende kwa jirani.
Lakini wewe wahusishe watu wa karibu, watu ambao wao wenyewe wakisimulia nje ni aibu yao pia, watakustiri. Ndio ile in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Kuna ikhtilafu, wakitaka kusuluhisha Mungu atatia taufiki. Nani hao? Wamesema ni mke na mume, wengine wamesema la, ni wale wasuluhishi. Wakiwa na dhamira ya kweli, Mungu atatia taufiki. Sasa haya mambo ya mtume na familia yake sio lengo kukashifu mambo ya ndani ya familia ya mtume, lakini kukuambia bwana, wake za mtume wameweza kufanya hivi, mmewaelewa wanawake wakoje? Je, mmeona msimamo wa mtume ulikuwaje? Na mtume hakuharamisha, alijizuia kwamba hatokula kile. Sasa Hafsa, Aisha, kwa ijmaa ya Waislamu wote sio maasumi, sio wanawake ambao hawafanyi madhambi, na walichokifanya sio kigeni, kilifanywa na wanawake kabla na walikifanya wao na kinafanyika kila siku. Lakini wewe mwanaume sasa, yakitokea hayo ujue namna ya kuishi nao. Si umeamua kuoa wake wawili? Si umeamua kuoa watatu, wanne? Jiandae. Ndio wengine wakisema la, maanake wakipatana ni tatizo, wakiwa maadui ni tatizo. Wakipatana watafanya vikao dhidi yangu. Sio wamepatana bwana? Haya, wakiwa maadui pia mimi sisalimiki. Sasa dawa ni nini? Kajue namna ya kuishi. Na wewe kabla hujabisha hodi kutaka kuongeza, tumewahi kusema wakati fulani sio fashion eh? Kwamba kwa kuwa fulani kaongeza na mimi niongeze. La, ukitaka kuingia katika chama hicho jiandae, nauliza waliotangulia, fasalu ahla adhikri. Dhikri sio tu watu wanaojua Qur'ani, kaulize wataalamu wenye tajriba, kwa sababu unaweza ukakaa wiki ya kwanza, mimi namwacha mke wangu bwana, mwambia pole pole bwana, hatuendi hivyo. Sasa mtume alikaa nao vipi? Mungu aliwatishia, asa rabbukum in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna. Pengine Mungu ikiwa utawaacha hawa atakubadilishia akupe wake bora kuliko wao, wakasifiwa mu'minati jina mpaka mwisho. Lakini mtume aliwaacha? Hakuwaacha. Wamefanya jambo mpaka Mungu akaingilia kati. Haya ni katika masomo tunayojifunza, sio? Na mimi nawaambia wale wanasema mimi wawili wana vituko, lakini hata mmoja akiamua vile vile umwezi. Na rafiki yangu mmoja tumekutana siku moja, ananiambia hivi, ananiambia safi bwana. Tunazungumza haya mambo haya ya chama cha wanaume dhidi ya chama cha wanawake. Sasa anasema mimi siku moja tumekaa na mwenzangu tunazungumza, akaniambia wewe huoi mke wa pili, akasema huyu mmoja mwenyewe nataka nimpasue awe nusu. Alafu yeye akashuka akasikia, akamwambia aha, kumbe mimi tayari ni kero kwako, unataka kunifanya nusu, nimezidi. Kwa hivyo kero zipo tu hata kwa mmoja. Socrates aliwahi kuulizwa vipi kuhusu kuoa, akasema bwana, kuoa bwana, mimi rai yangu ni kwamba ukioa ni tatizo, usipooa ni tatizo. Sasa wewe amua mwenyewe. Yaani matatizo yapo tu. Ukioa utayapata, usipooa utayapata. Sasa wewe amua unafanya nini. Haya ndio maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunajifunza kutokana na haya masimulizi. Hao ni wanawake wametajwa ndani ya Qur'ani na wameitwa ni azwaj, ni wake za Mtume. Kilichowasukuma ni nini? Ni ghera, ni wivu. Na siri kubwa kwa wazee wetu wanaosema ni mtu kuwa mpole, kwa sababu wivu upo tu. Wewe unataka mke ambaye hana wivu? Na wewe mwanaume vile vile katika Uislamu ukiwa huna wivu wewe ni dayuth. Na hili tatizo tunalo pia, kwamba mtu yoyote ambaye mkewe anaweza kutoka bila hijabu, maungo yake yakaonekana, ana kasoro katika suala la wivu, kwa sababu anaona ni sawa mtu akimuona akavutiwa naye akamtamani, yeye kwake ni sawa. Mtu yeyote anemstiri mke akavaa kiasi kwamba akionekana anaonekana mwenye heshima, Yule ana ghera na wivu, na hapo sio kasoro, ni sehemu katika mapenzi. Nadhani tumeelewana, hatuna haja ya kuzungumza kwa kirefu. Mwanamke mwingine namba 15, tunakaribia kumaliza inshallah, tutamaliza leo, ni Ummu Jamil. Ummu Jamil ni nani? Ni mke wa Abu Lahab, ambaye Qur'an inasema imraatuhu hammalatal hatab. Neno imraa limetumika, walikuwa hawaelewani, hawana muafaka baina yao. Nisema hili talidokeza. Ummu Jamil ni nani? Ni mke wa nani? Abu Lahab. Abu Lahab ni nani? Ni yule ambaye ni Abu Lahab wa tabbat yadahu. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kupambana na mtume asifanye kazi yake. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Na alikuwa mtu ana uwezo, ni tajiri. Mungu akamwambia ma aghna anhu maluhu wama sayasla naran dhata lahabi, kisha wamraatuhu hammalatal hatabi. Huyu mama huyu alimsaidia mumewe katika mapambano dhidi ya mtume. Na wanawake wa sampuli wapo, ima kwa kushirikishwa na mwanaume au yeye mwenyewe kuona kwamba kuna dharura lazima apambane na mumewe, sawa sawa mumewe yuko katika haki au katika batil. Alikuwa mwenzake katika mapambano, na walikuwa ni watu wazito wa Maka. Ni katika wanawake waliotajwa. Nenda katika siasa kwa watizama wanawake wa sampuli hiyo, namna ambavyo wakisimama kulipambania, kupambana dhidi ya haki, mwanamke yuko tayari kujitolea mstari wa mbele, na yeye asimame na mumewe, chochote chochote atakachopita na yeye anapita, hata kama ni katika batil. Kwa hiyo Mungu hakusema tu Abu Lahab ameangamia na mke wake vile vile, kwa sababu ya msaada wake kwa mumewe dhidi ya Bwana Mtume. Mwanamke mwingine ambaye sasa tunakomea hapo ni namba 16, ni Imraatu Imran. Kwa sababu hatuwezi kumzungumza Maryam tukamuelewa kama hatujaanzia kwa Imraatu Imran, mwanamke ambaye ni mke wa Imrani. Ukisoma Qur'an kuna Imrani wawili, Musa ibn Imran na kuna Maryamu na Zaid Maryam ibnata Imran. Hawa ni Imrani wawili tofauti. Sasa ukitaka kumjua Zainab lazima uanzie kwa kina nani? Imrani mwenyewe, lakini vile vile ufike kwa nani? Zakaria, ambaye Zakaria ni mlezi aliyemlea nani? Maryam. Na huyu Imraatu Imran na hiyo familia ya Imrani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura kamili ameita kwa jina lao Alu Imran, tena katika sura ndefu zinazofikisha aya 200, katika zile asabu at-tiwali, sura ambazo ni ndefu, Al-Baqara 200 na ngapi? Na 86 aya, ambayo ndio sura ndefu kuliko zote. Miongoni mwa hizo ni Ali Imran. Sasa hawa familia ya Imran ndio familia ya nani? Ya Nabii Isa, ndio familia ya nani? Ya Maryam. Huyu mke wa Imran ametajwa vile vile katika Qur'an. Ni mke ambaye dua yake ndiyo sababu ya kuwepo kwa Nabii Isa, si ndio jamaa? Ndio loomba dua na Mwenyezi Mungu akatakabali dua yake, na ndio kisa cha alaysa dhakaru wa laysa dhakaru kal untha, ni dua yake yeye alipokuwa akiomba apewe mtoto atakayehudumia nyumba ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alikuwa ni mar'atun mu'mina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja na sura nzima ikapewa jina hilo. Yeye ni mama yake na Maryam. Kwa hiyo ni bibi yake na nani? Nabii Isa alayhi salam.
Na Zakaria ni mume wa dada wa Maryam. Huyu bibi Maryam alayha salam alikuwa na dada yake. Yule dada yake Maryam ndiyo mke wa nani? Wa Nabii Zakaria. Na Zakaria ndiye aliyemlea nani? Maryam, kwa maana ndugu ya nani? Ya dada yake. Kalelewa na nani? Na Zakaria. Lakini hakulelewa tu kwa kuamua yeye. Watu walikuwa wakigombania kumlea Maryam. Na Mtume akaambiwa kwenye Qur'ani, wama kunta ladaihim idh yahtasimun, walipozozana wewe hukwepo, lakini umetoa taarifa zao. Wama kunta ladaihim idh yulquna aklamahum ayyuhum yakfulu Maryam, hukuwa nao pindi walipopiga kura wakarusha kalamu zao, ni nani atakayemlea Maryam. Kwa hiyo kura zenyewe zilipigwa vipi? Walirusha kalamu katika maji, alafu itakaibuka ya kwanza, yule mwenye kalamu ile ndiye atakayemlea nani? Maryam. Kwa Mungu anasema wama kunta ladaihim idh yulquna aklamahum ayyuhum yakfulu Maryam, hukuwa nao wewe, lakini unatupa taarifa hizi. Kwa hiyo Zakaria aliposhinda katika kura zile akakabidhiwa nani? Maryam. Na tutayaona hayo inshallah tunapoanza katika kisa cha Maryam. Na sasa tutaingia katika surat Maryam, lakini lazima tuanze kule katika Ali Imran, tumuone Zakaria alivyomlea. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kila alipoingia alimkuta ana riziki, na alimlea vipi mpaka kufikia sasa amzae Nabii Isa alayhi salam. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.